Tunaendelea inshallah. Waqala Firaunu ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi faawqid li ya Hamanu ala tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Waqala Firaun, anajitoa kimasomaso, anatafuta sababu za kusema, anatafuta watu wa upande wake wasije wakamfuata Musa, maana kaja vingine Musa na Mwenyezi Mungu akasema hawataweza kukufikieni madhal na aya zangu. Kwa hivyo sasa Firauni Mungu wa uongo wa bandia hata kushindana na Mungu wa kweli. Lakini sasa zile nguvu zote zishaanza kufifia. Sasa kitu cha mwanzo kwanza anatafuta support ya watu, anasema waqala Firaun, na Firaun akasema ya ayuha almalau. Siku zote ukianza unaanza kwa watu wa chini, unaanza kwa wale walio karibu nawe kwanza, wakupe support ili unapokumbana na wakubwa tena, ndio sisi tunamsupport. Waqala Firaun ya ayuha almalau, enyi waheshimiwa, enyi wakubwa wakubwa mliokuwa karibu yangu, mmekuneemesheni sana na nyinyi mnajua ukweli wangu na mimi nakujua ni uongo wenu. Kwa hivyo tukae tuendelee katika nini, kutetea uungu wangu. Astaghfirullah. Ya ayuha almalau, enyi waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama nyinyi mnaye Mungu asiyekuwa mimi. Jibuni sasa, nijue kabisa utiifu wenu mbele yangu, au kwamba mnaanza kunigeukia mkamfuata Musa. Je, mimi sijui kwamba mna Mungu mwingine ghairi yangu mimi, mnasemaje? Ah, ndio bwana, we ndio Mungu wetu, hakuna Mungu, Mungu Mungu huyu. Ala, haya basi, sasa hivi nisaidie katika kazi yako, au sivyo? Kwanza lazima aanze kwa chini wale waliokuwa chini yao, chini yake Firaun. Waqala Firaun, akasema Firaun, ya ayuha almalau, enyi wakubwa ninakusanyeni katika baraza zangu na katika kukupeni yani utukufu na kukupeni pawa ya kufanya mnavyotaka, basi nakuulizeni, je, mnamjua Mungu ghairi yangu mimi? Mimi simjui Mungu yote, ma alimtu, mimi simjui, lakum, kwenu nyinyi, min ilahi, kwamba mnaye Mungu ghairi mimi. Ah, ndio wetu Mungu, tukujue kwamba wewe ndio Mungu wa pekee, Mungu wa Musa muongo, astaghfirullah. Haya sasa basi tutoke kwa watu, sikilizeni, msimsikilize huyu mchawi muongo, jambo kauzua tu si tena. Kama kweli yeye anasema kuna Mungu huko juu, basi namwambia Haman waziri wangu, na yeye ndio alikuwa in charge wa mambo ya construction zote, majenzi haya. Akasema fauqid li ya Haman, ewe Haman, niwashie moto. Fauqid li ya Hamanu ala tini, udongo huu niwashie moto. Ewe Hamani, niwashie moto, niuchome udongo. Faj'al li sarha, halafu kisha utakuwa mlaini, nijenge mnara. Sarha, mnara. Sahibu, mnara wa nini? Na mnara utakuwa mrefu kidogo. La'alli, huenda, attali'u, nikaenda kuchungulia, ila ilahi Musa, Mungu wa Musa. Wa inni, na hali kwamba mimi la adhunnuhu, na nina yakini hivi. Dhanna mara nyingi katika Qur'ani sio kudhani, dhana kwa yakini yani, kwa na yakini, wa inni la adhunnuhu min alkadhibin, katika waongo. Na inasemekana aina ya udongo uliotumika wakati wa Firaun na kuweza kujenga mapiramidi makubwa yale, yalikuwa udongo wake lazima aunguze moto. Wamegundua kwamba lazima unahitajia kukua moto mpaka unalainika mpaka sijafanya, ndio ukawa mwisho baadaye unakuwa yale mawe, mapande ya mawe yakawa madhubuti zaidi ya kuweza kuhimili uzito wote. Nilikuwa nasoma hivi karibuni akielezea kwamba hajawa ila lazima ule udongo walikuwa wakiunguza moto, na hii ilmu walikuwa nayo watu wa baadaye walikuwa hawana. Anasema fa auqid li, na dalili hapa auqid, yani washe moto niunguzie udongo, kama tunazungumza chokaa vile, sio? Fa auqid li, niwashie moto. Wakasema watu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejuaje kama si maneno ya Mwenyezi Mungu haya? Iko yeye katunga maneno haya, asingeliweza kusema maneno haya. Yamegunduliwa hivi karibuni kwamba mawe yale yamefanywa katika njia nini ya kujenga.
Kujenga kuunguza moto. Faauqid li ya Hamanu, niwashie moto ewe Hamani, ala tini, kwenye udongo, au sio? Faj'al li sarha, unijengee mnara, la'alli, huenda, attali'u ila ilahi Musa, nende nikamtafute nikamchungulie huyo Mungu wa Musa kama kweli uko juu. Sasa wewe unadanganya watu, utajenga nini mnara wako mita ngapi juu? Una huyo Mungu katika hiyo mita hiyo ushafika na mwisho juu huko. Basi watu wasiseme, wanyamaze kimya. Watu nini wasiseme, wanyamaze kimya. Ili nini? Basi nimetoa hoja. Wa inni la adhunnuhu min alkadhibin, lakini na mimi na hakika kwamba huyu miongoni mwa wasema uongo. Na haya yote haya yanakuja kwa sababu ya kibri yake Firaun. Ndio kwa maana unaona aya inafuatia inasema wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi, akapanda kiburi, akajivuna, akaringa. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaqqi wa dhannu annahum ilayna la yurja'un. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaqq wa dhannu annahum ilayna la yurja'un. Basi wao walifanya kibri, istakbar, walijitia kiburi cha uongo. Huwa yeye wa junuduhu, na majeshi yake, na ndio alikuwa akimlinda akimpa nguvu. Fil ardhi, katika nchi, ametakabari yeye, na hali haijapaswa kwamba yeye afanye hivyo. Kafanya haya bighairi alhaq, bila kuwa na haki ya kufanya hivyo, haimpasie kufanya hivyo. Wadhannu, na wakadhani, wakafikiri, annahum, ya kwamba wao, ilaina, kwetu sisi, la yurjaun, hawatorejeshwa. Hapa hajasema la yarjiun, hawatarudi, La yurjaun, hawatorejeshwa, kwa sababu hakuna anayetaka kwenda, wakishajua kuna moto unamsubiri. Kwa hivyo yurjaun, watarejeshwa, sio watarudi. Yarjiun, la yurjaun, watarejeshwa. Kwanza hawana uwezo wa kupanda mpaka wakafika katika ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko mkubwa kwa ajili ya hisabu. Na watakaotolewa makaburini wote, faidhahum min al-ajdathi ila rabbihim, kutoka makaburini mpaka kwa Mola wao, yansilun, wanapanda kwa spidi kubwa. Halafu watasema nani alituamsha katika usingizi wetu, katika malalo yetu, katika man ba'athana min marqadina, nani kakutoeni katika makaburi? Hadha ma wa'ada arrahman, hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wa sadaqa almursalun, na mitume sasa kweli. In hiya illa sayhatun wahida, ukelele mmoja tu, fa basi hapo hapo, fa idhahum jami'un, wote kwa pamoja, hamna kupanda listi ya mwanzo ndege imejaa kuja ndege ya pili. Fa idhahum jami'an ladaina, kwetu muhdharun, watahudhuria, watahudhurishwa. Subhanallah, subhanallah. Kwa hivyo hapa anasema aya hii, wastakbara huwa wa junuduhu, akafanya kiburi yeye na jeshi lake, fil ardhi, katika nchi Misri hapa, bighairi alhaqi, pasi ya kuwa na haki ya kufanya hivyo. Wadhannu, na wakadhania na wakawa nafikiri kwamba annahum, yuko wao, ilaina, kwetu sisi, la yurjaun, hawatarejeshwa. La wallahi, hawatarejeshwa. Fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin. Basi tukamshika, faakhadhnahu wa junudahu, pamoja na majeshi yake, fanabadhnahum fil yammi, tukatupa kwenye mto au kwenye bahari eh? Na hivi ndio njia ya iliyotumika kwa kupiga fimbo. Musa akavuka, ikawa wao wako katikati, Mwenyezi Mungu akawazamisha katika bahari. Lakini hapa ametumia uslub nyingine, fanabadhnahum fil yam, tukavurumisha na kuwatupa kwenye nini, kwenye bahari ile. Fanzur, basi tazama, kaifa kana aqibatu dhalimin, vipi ulikuwa mwisho wao hawa madhalim. Natosha kwa leo hadha.
Wallahu a'lam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma taqabbal minna salatana, Allahumma taqabbal minna salih a'malina, Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna al-iman zayyinhu fi qulubina wa karih lana al-kufra wal-fusuq wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ij'alna min ar-rashidin al-muhtadin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.